Baraza la watu mashuhuri kutoka kaunti ya Murang'a hii leo wamefanya ziara nyumbani kwa kinara wa ODM Raila Odinga eneo la Bondo.
Na baraza hilo likiongozwa na mwenyekiti wao Joseph Kibe, aidha limesisitiza umuhimu wa siasa bora zenye ukomavu nchini, wakisema hii ndiyo njia ya kufanikisha maendeleo.
Na mwingine kwenye ujumbe huo ni wa mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia.
Na Mlora Otieno na kina cha taarifa hii.
Okay, so what ideally happens?
Taswira katika eneo la Opoda nyumbani kwa kinara wa ODM Raila Odinga. Tambiko zilizofanywa hapa zikidhihirisha maudhui yaliyofanya baraza la watu mashuhuri kutoka kaunti ya Murang'a kuwa ugenini hapa kaunti ya Siaya.
We came here to tell him that we are very happy that his health has improved since he had that problem, and we now look forward to the time where he is going to be very active and play his real role in the management of the nation.
Kulingana na itikadi za jamii za Gikuyu, tambiko hili lilifanywa na wazee ili kumpa pole mwenzao anayeugua ambaye huandaliwa supu maalum ijulikanayo kama dhaadhi na baadaye kula nyama na wazee wenzake. Hapa Raila pia alipewa kongole kwa juhudi za mchwa alizoweka ili kuimarisha uongozi na demokrasia nchini. Baraza hilo aidha likitoa onyo kali kwa wale wanaoeneza siasa potofu na kuwataka Wakenya kususia semi za uchochezi.
If you consider that the younger people are already more than 60% of the 47 million Kenyans, so you know that those young people should be given good idea and good leadership so that when they take over the country, because it is their country after all, those of us who are old are very few, they know how to lead it properly.
Baraza hilo liliongozwa na mwenyekiti wao Joe Kibe, katibu Daktari Nyamu Njoka, aliyekuwa kasisi wa kanisa la Kianglikana Gideon Githiga na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services Daktari SK Macharia. Mkewe Raila Ida Odinga pia alihudhuria, seneta wa Siaya James Orengo na gavana wa kaunti hiyo Cornel Rasanga pia walikuwepo.
I was instructed a number of times for the last maybe about 6 months or so to get this happen. And I'm happy, Ida, that it has happened.
Two people can just go there and shake hands, but that does not unite the people. You have to facilitate integration, connections, and communication between the different parts of our country as we move forward.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.